Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Zangu katika imani, tumemaliza kutekeleza ibada ya swala ya adhuhuri. Tunatumia muda huu mfupi sana kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu kwa mambo ambayo ni yenye kufungamana na dini yetu, na hii ni kawaida yetu kila baada ya swala ya dhuhuri kuanzia Jumatatu mpaka Alhamis huwa tunapeana mawili matatu kuongezeana ufahamu na kukumbushana kuhusiana mambo yenye kuhusiana na dini ya Uislamu. Na tupo katika kuzungumzia mambo yenye kufungamana na imani. Imani ni kitu muhimu sana kwa Muislamu kukifahamu na kukielewa, kwa sababu ndiyo msingi wa dini yake. Imani ndiyo msingi wa dini ya Uislamu. Imani yako ikiwa ni nzuri, imesalimika, basi na Uislamu wako unakuwa mzuri na umesalimika. Lakini imani yako ikiwa ni mbaya na haikusalimika, basi vile vile Uislamu wako unakuwa hauko vizuri. Kwa hiyo mambo ya imani ni mambo muhimu, kama tulivyoona nyuma mwa kalima zetu namna gani tulivyojifunza mambo yenye kuhusiana na imani. Leo hii insha Allahu taala tutakuwa na kalima nyingine ambayo sio hii tuliokuwa nayo ya kuzungumzia masala ya wala wal bara. Tulishaimaliza katika siku ya jana biikhtisar. Leo tunaingia katika kipengele cha ash-shafaa. Ash-shafaa maana yake ni neno lilochukuliwa kutokana na kitu ambacho kinaweza kikagawanyika mbili kwa mbili, nne kwa mbili, nne kwa nne hivyo, lakini makusudio yake haswa ni kutaka kheri kwa mwingine, ni kutaka kheri kwa mwingine, au manake utetezi au kuombea, kuomba, kuombewa, kutetewa, kusaidiwa, lakini lengo upate kheri na uweze kupata kile ambacho wewe unachokihitaji katika kheri. Kwa hiyo ashafaa maana yake ni maombezi, uombezi, utetezi. Hili jambo kwa nini limeingia katika mambo ya kiimani? Hili jambo limeingia katika mambo ya kiimani kwa sababu lisipotumika ipasavyo, lisipotumika katika misingi ya sheria na maelekezo ya Uislamu, linampelekea mtu jambo hili kumtoa katika Uislamu, kuivuruga imani yake na kuvunja Uislamu wake itakapokuwa haikutumika vizuri. Hichi kipengele cha ashafaa, kutaka kheri, kuombewa kheri, kutakiwa kheri, kusaidiwa na maana nyinginezo ambazo zitakuwa ni zenye kuungana na neno maana shafaa. Na ashafaa, utetezi, maombezi katika lugha au katika Uislamu yana mitizamo miwili au kwa aina mbili. Ashafaa nauan, maombezi yapo ya aina mbili. Kuna ambayo shafaatun muthbita, kuna maombezi ambayo hayo yamethibiti, yanakubalika na unatakiwa wewe hayo uyafanyie kazi. Na kuna shafaatun manfiya, na kuna maombezi ambayo hayo yamekanushwa, hayafai. Muislamu usiwe nayo maombezi hayo, uombezi huo usifungamane nao. Njia hiyo ya kuitaka hiyo kheri uachane nayo, kwa sababu itapelekea ikuingize katika njia ambayo itakutoa katika Uislamu wako. Fashafaatu almanfiya hiya allati tutlabu min ghairi llah, maombezi, utetezi, kheri ile ambayo kwamba inayotakiwa kwa mwingine asiyekuwa Allah, hiyo ni manfia, imekatazwa. Utetezi huo umekatazwa. Kutaka kheri kwa njia hiyo kumekatazwa. Fashafaatu almanfiyatu hiya allati tutlabu min ghairi llahi, kutaka kheri kumekatazwa kuitaka kwa yule mwingine asiyekuwa Allah, fima la yaqdiru alayhi illa Allah.
Kheri ambayo hakuna mwenye uwezo nayo kuitoa kheri hiyo isipokuwa Allah. Wewe ukaenda ukaitafuta kwa mwingine asiyekuwa Allah, hiyo imekatazwa. Kashafaa allati tutlabu min almauta, kama vile kheri zinazotakiwa na zinazotafutwa kwa wafu, utetezi unaotafutwa kwa waliokufa, kama vile Mashia Ithnai Asharia. Tunapenda kuwatolea mifano kwa sababu ndio wanaongoza kwenye mambo ya ushirikina, katika watu ambao wanaongoza ushirikina ambao wanaunasibisha na dini, hawa wanaongoza. Hawa wanataka utetezi na wanataka kheri, kheri ambayo hakuna mwenye uwezo nayo isipokuwa Allah. Wao wanaiomba kwa Hussein. Utakuta katika majumba yao, katika maofisi yao na katika sehemu zao wameandika ya Hussein, yani pale wanamuita Hussein kwamba awatetee, awape kheri. Kwa hiyo kashafaati allati tutlabu min almauta, kama vile utetezi na kheri ambazo zinatafutwa kwa waliokufa, fi kuburi, katika makaburi yao. Na baadhi ya masufi wanafanya hivyo, wanakwenda kwenye makaburi ya waliokufa wakiamini kwamba hawa ni masharifu, hawa ni mawalii. Wayudhannu annahum yasma'unaha, na wanadhania watu kwamba hayo maombezi yao wanayotaka wao waombewe, kwamba hao waliokufa wanawasikia. Kama huwa halu mushrikina, kama ilivyokuwa hali waliokuwa nayo washirikina, ibadul asnami wal awthan, wenye kuabudu masanamu, walquburi, na makaburi, kwamba wanadhania kwamba wakienda kwenye yale makaburi kwa wale watu wema ambao wanawadhania wao ni wema, inawezekana kawa ni wema kweli, na wale ambao wenye kuwadhania kwamba ni masharifu wa bwana wakubwa, wanaenda mahala kama hapo. Wakifika hapo wanawaomba wale kheri, wanawataka wale wawape kheri, kama ambavyo wanavyofanya watu kwenye masanamu kwenda kuyaomba masanamu. Na hivyo hivyo katika hao Waislamu hawana masanamu ambayo yanaonekana haya mapicha, lakini masanamu yao ni makaburi. Wakifika pale wataanza kutufu, watazunguka kwenye kaburi lile, wakalizunguka we, baadaye wakaomba shida zao. Kwa hiyo aina hii ya kutaka kheri hii imekatazwa, au aina hii ya shafaa ya kutaka kwamba wale wakusaidie, hii imekatazwa, ni shirki, kwa sababu Allah anasema qul lillahi shafaatu jamia, sema ni kwa ajili ya Allah maombezi yote. Maombezi yote unayoyaomba wewe lazima yeye ni maombezi yenye kufungamana na Allah tabaraka wa taala. Allah amesema haya katika surati Zumar aya 44, kisha akasema katika surati Zukhruf aya 86, wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a, wala hawamiliki, hawana umiliki, wala hawamiliki wale ambao kwamba wao wanawaomba kinyume na Allah, wanawaomba shafaa, wanawataka shafaa, uombezi, wao hawamiliki hiyo shafaa, illa man shahida bilhaq, ila kwa yule mwenye kushuhudia kwa haki, wa hum ya'lamuna, aliyekuwa wanajua. Kwa hiyo wale ambao watu wanakwenda kuwaomba makaburini, kuwataka wawaombee, mtu anakwenda kwenye kaburi akimdhania huyo ni sharifu, ni shekhe, ni nani, kisha akamtaka kwamba amuomba eti amuombee kwa Allah, kama vile Mashia Ithna Asharia wanavyomuita Hussein kwamba awashafiie kwa Allah. Wenyewe wanaimba kabisa na wakusema ya Hussein ishfi lana, ishfa lana ila, tuotakie sisi shafaa kwa Allah, tuombee kwa Allah huko. Kwa hiyo vile vile watu kwenda kwenye makaburi, wakifika pale wakiwaambia wale waliozikwa, tumekuja mtuombee huko, mtuombee huko. Hii ni shafaatul manfiya, imekatazwa na imekanushwa na haitakiwi Muislamu awe nayo. Na hii inafanyika sana kwenye makaburi. Watu wanafunga safari na kwenda kwenye makaburi, wakifika huko ndo wanamaliza shida zao.
Tena wanatukuza sehemu za makaburi hayo na wakaomba dua zao mahala hapo, wakiamini kwamba hapo dua zinakubaliwa kwa sababu pamezikwa sharifu, pamezikwa bwana mkubwa. Kwa wanaamini kwamba hapo dua ni makubuli, wanaomba dua zao, kisha wanawaomba wale waliozikwa pale kwamba wawaombee huko. Shafaa ya aina hii, utetezo aina hii haukubaliki. Kwa hiyo shafaatu nauan, shafaa zipo za aina mbili. Kuna shafaatu manfia, kuna shafaatu muthbita na shafaatu manfia. Kuna shafaa ambayo yenye kukubalika kisheria na kuna shafaa ambayo yenye kupingwa na sheria. Sheria inaikataa, haitakiwi kabisa. Sasa ile inayopingwa ndio hiyo ambayo tuliielezea, ni kule mtu kutaka kheri kwa mwingine asiyekuwa Allah, katika yale ambayo kwamba hakuna mwenye kuyaweza isipokuwa Allah, kama vile shafaa, maombezi na utetezi watu wanaoutafuta kwa waliokufa katika makaburi yao, na wanadhani kwamba wao wanasikiwa, wanasikikwa, wakiamini kwamba wakifika pale wakiwaeleza shida zao, wakiwaita wawasaidie, wawaombee, wao wanaamini kwamba wanasikikwa na wale waliokufa. Kama ilivyo hali sasa hivi watu wenye kuabudu masanamu na watu ambao wanakwenda kuabudu makaburi. Na wenyewe ukiwaambia wakwambia sisi hatuabudu makaburi, sisi hatuwaabudu, bali hawa tunawafanya ni kama vile zulfa, ma na'buduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hawa, bali hawa tumewafanya kwamba ndio visegezo vyetu, watusogeze karibu na Allah, waombezi wetu hawa, watuombee. Hii imekatazwa kwa sababu hilo hawana ruhusa nalo, lakini pia hawana uwezo nalo. Hawajaruhusiwa na Allah kuhusu hilo. Allah hajaleta dalili wala hoja kwamba watu wafanye hivyo, lakini wao pia hawana uwezo wa hayo, kwa sababu Allah anasema wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a, na wala hawamiliki wale ambao kwamba wao wanawaomba kinyume na Allah, wanawaomba shafaa, utetezi, hawa hawamiliki chochote katika hilo. Kwa hiyo hakuna haja ya watu kwenda katika njia hiyo, watakiwa waende katika njia ambayo Uislamu umeielekeza, ambayo tutakuja kuiangalia katika kalima inayofuata, ash-shafa'atu al-muthbita, shafaa ambayo imethibiti, ambayo mtu atakiwa aifanye kwa kuchunga masharti yake ambayo Uislamu umeyaweka. Allah atuwafikishe katika yale ambayo kwamba yanamridhisha na atuepushe na yale ambayo kwamba yanamchukiza. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.